Moja kati ya taarifa muhimu siku ya leo ni kwamba meneja wa zamani wa Manchester United ambaye aliongoza Manchester 2021 2022, Mjerumani Ralf Rangnick amempendekeza Julian Nagelsmann kuja kuwa meneja mpya wa Manchester United. Inafahamika kwamba kwa siku kadhaa zilizopita Ralf Rangnick alifanya kikao na wamiliki wapya wa United chini ya Ineos ambao ni Sir Jimmy pamoja na Sir Dave na kuweza kuzungumza nao mambo mengi zaidi, na wao walikuwa wanataka kuweza kupata uzoefu wake na namna ya kuweza kuiendesha Manchester United. Sasa katika moja ya maoni yake au ushauri wake, kama Manchester inahitaji mwalimu mwingine, kama wataamua kumwondosha Erik ten Hag, basi wanapaswa kumtafuta Julian Nagelsmann ili kuja kuiongoza Manchester United. Ralf anasifika kwa kuwa ni mtaalamu wa masuala ya kiufundi na amekuwa akifanya kazi kama mshauri wa kiufundi kwa muda mrefu na RB Leipzig. Pia amewahi kufanya kazi hiyo kwenye shirikisho la soka la nchini Ujerumani. Kwa hiyo Manchester wamepewa ushauri na Ralf Rangnick waweze kumtafuta Julian Nagelsmann kuja kuwa meneja mpya wa Manchester United. Kuelekea mchezo wa kesho, bado kuna majeruhi wengi ambao wapo. Harry Maguire anasalia kuwa benchi, Malacia, Luke Shaw, Rasmus Højlund wote watakosa mchezo wa kesho wa dabi ya jiji la Manchester. Na kuelekea mchezo huu, meneja Erik ten Hag amesema kikosi alichonacho hatarajii kama kitabadilika na hakitakuwa na tofauti na kile ambacho kilicheza mchezo dhidi ya Nottingham Forest katika mchezo wa raundi ya tano ya mchuano ya kombe la FA, lakini wanatarajia kwenda kutafuta alama tatu muhimu ugenini pale kwenye dimba la Etihad ambako Manchester United watakuwa wanawakabili majirani zao Manchester City, na ikiwa ni dabi ya jiji la Manchester, Manchester Derby, mechi muhimu kabisa ya kuendelea kupambana kutafuta alama tatu muhimu kukiwa na gepu la alama 8 na Villa ili kuweza kukimbizana kumaliza katika nafasi 4 za juu. Hii itakuwa ni raundi ya 27 ya EPL. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo siku ya leo ni kwamba mtu ambaye anawaniwa na Manchester ili kuja kuwa mkurugenzi wa soka wa Manchester, Dan Ashworth, wiki hii alikutana na Graham Potter na kuweza kufanya naye kikao. So taarifa ambazo zinaonekana ni kama kwamba kukutana kwa Graham Potter na Dan Ashworth ni kama kunatengenezwa jambo kwa ajili ya Manchester United. Bado sio taarifa rasmi sana, lakini watu hawa wawili walikutana na kuweza kukaa kikao cha muda inatajwa kama masaa 2 wakizungumza mambo mbalimbali, lakini kilichokuwa kinazungumzwa bado hakijajulikana. Na ifahamike kwamba Manchester wanaendelea na mchakato wa kumpata Dan Ashworth, na kumekuwa na taarifa kwamba huenda Graham Potter akaja kuwa meneja ambaye atachukua nafasi ya Erik ten Hag kama Ten Hag ataondoshwa mwishoni mwa msimu. Kwa kuonekana kwa viongozi hawa wawili ambao wanawaniwa na Manchester kwa maana ya Dan Ashworth lakini Graham Potter, inaonekana kwamba inaendelea kuchochea taarifa ambazo bado zimekuwa zikiendelea kuwepo kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na hatma ya meneja wa Manchester United, bwana Erik ten Hag. Lakini taarifa nyingine siku ya leo ni kwamba Sofyan Amrabat atarejea kwenye klabu yake ya Fiorentina muda wa mkopo utapomalizika ambao ni mwishoni mwa mwezi wa sita tarehe 30 Juni. Manchester itakuwa inaachana rasmi na Sofyan Amrabat. Inaonekana bodi ya Manchester chini ya utawala mpya hawajaridhishwa na kile ambacho Sofyan ameweza kukichangia ndani ya Manchester na watahitaji kwenda kutafuta mchezaji mwingine wa kuja kuongezea nafasi hiyo. Lakini kuwepo kwa majeruhi wengi pia imekuwa ni bahati nzuri kwa vijana ambao wanacheza Manchester. Tumeona kina Omar Forson wakipata nafasi, kina Kobbie Mainoo, hatimaye pia bwana mdogo Gabriel Biancheri ambaye anacheza timu ya miaka 18, ana miaka 17, bwana mdogo naye amejumuishwa kufanya mazoezi na kikosi cha wakubwa na kuwa tayari kwa ajili ya kuisaidia Manchester ile ya kikosi cha kwanza. Gabriel alisajiliwa mwaka 2020 akiwa bwana mdogo mdogo kabisa, ni raia wa Wales, kwa hiyo ana Anapewa nafasi pia na inaelezwa na talent nzuri ya kuweza kuwasaidia Manchester United. Ni scout wa Manchester United wiki hii walikuwa nchini Italia wakiendelea kufanya kazi na wakimfuatilia Raoul Bellanova kutoka klabu ya Torino ya pale nchini Italia. Manchester na takribani skauti 46 ambao wanafanya kazi za kuscout talent. Sasa inaelezwa baadhi ya skauti walikuwa nchini Italia wakifuatilia beki huyu wa kulia wa klabu ya Torino ambaye Manchester wanaona kama anaweza kuja kuwafaa kwa ajili ya kuisaidia timu. Kwa siku za hivi karibuni pia kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na Bruno Fernandes, nahodha wa Manchester United ambaye amecheza michezo 220 akifunga magoli 71 na akipata asisti 62 katika muda wake wote ambao ameitumikia Manchester. Sasa inaelezwa tayari Erik ten Hag au Manchester wana jina la mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Bruno Fernandes ambapo atakuwa akiondoka, kwa sababu inahusishwa kwamba huenda mwishoni mwa msimu na yeye akaelekea kule Saudia, na hizi criticism ambazo zipo juu yake kwamba sio bora tena, amekuwa akiflop, hafai kuwa nahodha, zinaweza zikachagiza kuona anataka kuondoka ndani ya Manchester. Lakini tayari inaelezwa Manchester wana jina ambalo ni la mbadala wa Bruno Fernandes. Lakini pia taarifa za wataalamu wajuzi wa mambo wanasema kwamba Kobbie Mainoo anaweza kucheza role ambayo anaicheza bwana Bruno Fernandes, na hii ni kwa mujibu wa Athletics wakielezea mambo kwa upana zaidi, kwa sababu tuwape nafasi pia wataalamu wa mambo wanaweza kujua. Taarifa nyingine siku ya leo, licha ya taarifa za kuhusishwa na kujiunga na PSG, Marcus Rashford ambaye amekuwa ni top light kwenye mambo ya social media na sehemu nyingine nyingi kutokana na mambo yanaendelea juu yake, anataka kuendelea kubakia Manchester United licha ya taarifa za kuhusishwa na klabu ya PSG. Hizo ndizo update za United wakati huu. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa Local Content.